Mwananchi wa kawaida atahitajika kukaza kamba huku gharama ya maisha ikizidi kupanda. Tume ya kudhibiti kawi nchini imetangaza kwamba kuanzia saa 6 usiku wa leo, bei ya mafuta ya supa itaongezeka kwa senti 41 huku diesel ikiongezeka kwa shilingi 1.2 kwa lita na mafuta ya taa yakiongezeka kwa senti 29 kwa lita. Kufuatia hatua hiyo, wakazi wa Nairobi watanunua lita ya supa kwa shilingi 109.2. Wakazi wa Mombasa wakinunua lita ya supa kwa shilingi 105.93 kwa lita, huku wale wa Kisumu wakinunua kwa shilingi 111.14 na wale wa Nakuru wakinunua kwa shilingi 109.93 na Eldoret watanunua kwa shilingi 111 kwa lita. Hapa jijini Nairobi, Rais wa Sri Lanka Mahinda Rajapaksa ameahidi kujitolea kwa serikali yake kushirikiana na Kenya katika masuala ya maendeleo yanayonufaisha mataifa haya mawili. Rajapaksa ambaye yuko nchini kwa ziara ya kiserikali alisema haya hapo jana jioni wakati wa hafla ya chakula cha jioni iliyoandaliwa na mwenyekiti wa Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Katika kaunti ya Wajir, mtu mmoja amefariki baada ya watu kurushiwa vilipuzi. Watu wengine watatu pia walijeruhiwa kwenye kisa hicho. Kwa sasa polisi wanaendelea kuchunguza kiini hasa cha shambulizi hilo. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya mkoa wa Wajir.
Is poverty driving the Boran?
Na mbunge wa Moyale Roba Duba amejipata pabaya baada ya kuorodhesha kama mmoja wa wanaofadhili vijana kuendeleza mashambulizi baina ya jamii za Samburu na Turkana. Akiongea katika hafla ya uzinduzi wa kitabu kwa jina Nomad in the Shadows of Empires, Duba ametaka wenyeji wa maeneo hayo kujiepusha na vita vya kikabila. Na hatimaye Krismasi ikienda kufika kwa wenyeji wa Kibra imewadia mapema. Hii ni baada ya seneta wa Nairobi Mike Sonko kuwagawia vyakula. Aidha, Sonko alishikamana na wahudumu wa afya kuwapa waliokuwa wanaugua matibabu.
Tutafute suluhisho ya hii shida ambayo tuko nayo hapa Kibera. Mambo ya kufunga barabara, kuchoma matairi, kupiga mawe haitupeleki mbele.
Hakuna mtu anapinga tukatae jamii moja, ndugu zetu Wanubi wapate haki yao, hiyo ni lazima. Lakini tunasema kwamba serikali isikuje kutafutia jamii moja peke yake na iwache hao watu wengine wa Kibra wataenda wapi?
Mercy Katulo, Citizen Nipashe.